Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na nyota wao wa kimataifa raia wa DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la ELLI MPANZU. Fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa mwaka 2025 2026 pale nchini Misri, lakini mchezaji ELLI MPANZU si miongoni mwa nyota ambao wameweza kuwasili katika kambi ya klabu ya soka Simba, na hii kuweza kuzua hofu na taharuki kwamba nyota huyo labda anataka kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, taarifa zikidai kwamba mchezaji huyo aliweza kuwasilisha maombi ya kutaka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Watu wengi waweza kuripoti hivyo, na ndio maana labda imempelekea nyota huyo kuto kuwasili katika kambi ya klabu ya soka ya Simba iliyopo pale nchini Misri. Kwa hiyo tunaona mambo yamekuwa ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo. Sasa majibu ni haya hapa kupitia mchezaji mwenyewe ELLI MPANZU. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzifuatilia katika vyanzo vyetu ni kwamba nyota huyu ameweza kuchelewa kujiunga na kambi ya klabu ya soka ya Simba kutokana na kwamba alishawajulisha viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwamba atachelewa kwa sababu anashughulikia matatizo yake ya kifamilia, na punde tu ambapo mchezaji huyu atakapomaliza kushughulikia matatizo yake ya kifamilia, basi moja kwa moja atakwenda kujiunga na wachezaji wengine ambao wanajiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo tumeweza kuinasa, lakini kumbuke, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ELLI MPANZU bado ana mkataba wa miaka miwili na klabu ya soka ya Simba kwa sababu alijiunga katika dirisha dogo la usajili akitokea Vita Club ya pale nchini Kongo, na wakati anasaini mkataba, kwenye mkataba wake kuna kipengele kinachosema kwamba akitaka kuuvunja mkataba huo basi anatakiwa kuwasilisha kiasi cha shilingi milioni 300 fedha taslim za Kitanzania ili aweze kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kuulizia kuweza kupata huduma ya mchezaji ELLI MPANZU na walikuwa tayari kumpa kiasi cha shilingi milioni 500, ambapo fedha hizo milioni 300 akavunje mkataba na Simba Sports Club, alafu milioni 200 itakuwa ni ya kwake kama bonus. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaripoti ni kwamba Yanga tayari walishafanya mawasiliano na mchezaji ELLI MPANZU, lakini ELLI MPANZU na kambi yake tunaona kwa upande mwingine wameweza kuichomoa ofa hiyo na kuikataa na kusema kwamba bado malengo ya mchezaji huyo ni kuendelea kuitumikia Simba, wasubiri mpaka atakapomaliza mkataba wake ndio ambapo basi Yanga wataruhusiwa kumsajili mchezaji ELLI MPANZU. Kwa hiyo tunaona ELLI MPANZU bado yupo sana Msimbazi, na kwa mujibu ambazo taarifa ambazo zinaweza kutufikia kwa muda huu ni kwamba tayari nyota huyo ameshawasili katika kambi ya Simba ambayo imeweza kuwekwa pale nchini Misri na tayari kuanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba, na ndiyo maana hata meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ameweza kudai kwamba kama Yanga wamemsajili mchezaji huyo basi waonyeshe picha kwamba nyota huyo yupo kwao, kwa sababu mpaka sasa Simba hawajaonyesha. Kwa hiyo hawajui wenyewe pia ELLI MPANZU yuko wapi, kwa sababu tunaona taarifa ambayo ameweza kuitoa Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano katika muda huu kuwakilisha uongozi wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kumposti ELLI MPANZU na kuandika, waliosema ELLI MPANZU harudi Simba ndio wanaohangaika kusema yupo Misri, waliojibadilisha majina na kujiita Eliza ndio wanapambana kutuma watu waandike Mpanzu amewasili Misri leo. Yani ghafla wamekuwa wasemaji wa kambi yetu, na sisi tunawaambia mtambulisheni sasa huko huku kwetu hayupo, tunahisi yupo kwenu. Huyo ni maneno ya Ahmed Ally akimaanisha kwamba yeye kanaamini kwamba ELLI MPANZU yupo kwa, basi wamtambulishe. Kwa tunaona kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba nyota huyu tayari ameshawasili katika kambi ya Simba Sports Club, na ndiyo maana imeweza kumpa kiburi meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally kuweza kumtambulisha ELLI MPANZU kabisa. Lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba nyota huyu kwa sasa hana mpango wa kuondoka Simba, bado ataendelea Kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka pale ambapo atamaliza mkataba wake. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni kujaribu tu kuitoa Simba kwenye ramani kwa mujibu wa wachambuzi wengi na hata Simba Sports Club wenyewe, kwa sababu ukiangalia ELLI MPANZU ni mchezaji ambaye Simba wameweza kuthibitisha kwamba wana malengo naye, na hasa Simba mpya itamtegemea zaidi Mpanzu kutokana na kiwango ambacho alikionyesha katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo taarifa ndo kama hivyo ilivyo. Ngoja tuone, tuendelee kusubiria kwa hiki ambacho kinaendelea, tutaendelea kukujuza. Bwana, nini mtazamo kwa hiki ambacho kinaendelea? Una nafasi ya kucomment katika comment. Je, ni nini kifanyike kwa upande wako? Je, ni sahihi kwa Mpanzu kuondoka ama endelee kusalia? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.